Majira ya usiku, mkuu wa mkoa wa Simiyu Yahya Nawanda anafika katika soko la Jioni wilayani Bariadi mkoani hapa. Lengo ni kuhakikisha kila mwanasimiyu anapata kufahamu umuhimu wa sensa ya watu na makazi.
Kesho ni siku ya sensa. Kwa hiyo kila mmoja wetu ikifika saa 6:01 kesho ajiandae kufanyaje? Kuhesabiwa. Na tumeshasema kujiandaa, tumeshajiandaa. Sasa tunasema tuko tayari kuhesabiwa. Wote hapa sokoni tuko tayari kufanyaje? Kuhesabiwa. Kwa hiyo watapita makarani, muwape ushirikiano mzuri, muwaambie yale mnayo kule. Kuna watoto watatu, Mungu awajalia, waambie mmepata watatu. Kama kuna mmoja alifariki kwa bahati mbaya, mwambie alifariki. Kama una nyumba mbili usema, wala serikali haina mpango wa kusema tunataka tujue tu maisha ya wananchi yanaboreshwaje. Sensa ni muhimu ili tuweze kujua barabara zetu tunazozitengeneza Bariadi zinakidhi mahitaji kwa watu tulionao. Hospitali tunahitaji kutanua zaidi. Kuna watu wengine hapa mnatumia dawa za watu wa sensa 2012. Kwa hiyo mwaka huu tutoe taarifa iliyo sahihi ili serikali mipango yake ikiwa inaleta, basi watu wote tunufaike, si ndio jamani? Ndio. Nawapendeni sana. Wangapi watahesabiwa?
Baadhi ya wafanyabiashara katika soko hilo wakatoa msimamo wao kuhusu kuhesabiwa hapo kesho.
Siku ya kesho nimejiandaa kuhesabiwa kwa ajili ya maendeleo ya taifa letu.
Nimejiandaa vyema na sensa kesho asubuhi. Asubuhi na mapema, watu wote watakaokuwa wamelala katika familia yangu, ninalo jukumu la muhimu kuwahesabu na kutoa taarifa kwa watoa huduma.
Awali jioni, Nawanda alitembelea katika kambi za kanisa la Adventisti Sabato Somanda na kutoa neno kwa waumini wa dhehebu hilo.
Kwa hiyo nilikuja tu kuwakumbusheni, ikifika usiku na kesho basi watapita makarani, mwape ushirikiano ili waweze kutuhesabu, ili serikali sasa sisi tuweze kupanga mipango ya maendeleo kwa ajili ya maisha yetu. Nafikiria swala la sensa ni swala hata la kibibilia pia. Hata Yesu pia alikuwa anahesabu watu wake. Alikuwa anahesabu watu wake ili ajue ana watu wangapi. Kwa hiyo na sisi pia kuhesabiana sio swala baya, ni kwa lengo moja tu la kutaka kupanga mipango ambayo itatusaidia sasa tunapelekaje maji, tunapelekaje njia za barabara, tunaboreshaje miundombinu yetu, lakini mwisho wa siku tunafanyaje katika kuhakikisha huduma za jamii zinaboreshwa zaidi, afya, elimu na mambo mengine.
Samira Yusufu, Mwananchi Digital.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie hii faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu. Unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah, mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii?
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu, isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pub, urahisi wa maisha.